Bila shaka mpenzi msikilizaji, mwanafamilia wa Dream Online TV popote pale ambapo upo, basi naamini kwamba sikukuu yako itakuwa imeisha salama, na kwenye wale ambao wana maboksi basi siku yenu ndo hii hapa. Kwa ambao hawana basi naamini kwamba shughuli zingine zitaendelea. Tukibakia kunako soka la hapa Bongo, dirisha dogo la usajili bado lipo wazi, huku tukishuhudia klabu ya Yanga ikifanya usajili wa hali ya juu, huku Simba wenyewe wakiwa kimya. Lakini ukweli ni kwamba Simba wamesajili wachezaji wawili, kilichobakia ni wao tu kuwatangaza rasmi siku ambayo wenyewe watajisikia, lakini ishu nzima ni kwamba imekwisha kumalizika. Hii hapa ni Dream Online TV, Sport Lady Ray Kavishe. Nichukue time hii kuweza kukushukuru wewe ambaye umechukua muda wako basi kuweza kusubscribe na kuendelea kutufuatilia Dream Online TV. Wakati uongozi wa Simba basi ukitarajiwa kuwatangaza wachezaji Bakari Mwamnyeto na Luis Jose Miquissone waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Ismail Aden Rage amefagilia usajili huo. Rage amesema hana mashaka na usajili wa wachezaji hao kwani kikosi hicho kina upungufu wa wachezaji wawili katika eneo la ulinzi na safu ya ushambuliaji baada ya mchezaji John Raphael Bocco kusumbuliwa na majeraha na kumfanya Meddie Kagere kuhitaji usaidizi. Simba ilikuwa na mahitaji ya wachezaji wawili, sina shaka na usajili wa Mwamnyeto kwani umbile lake ni kubwa, mrefu na ana nguvu za mwili, hivyo anafaa kuimarisha safu ya ulinzi, na Miquissone ni mzuri kwa mchezo mmoja nilimwona, anafaa kumsaidia Meddie Kagere kwani John Bocco anaendelea kuuguza majeraha, alisema Ismail Aden Rage. Simba inatarajiwa kumtangaza Mwamnyeto aliyekuwa Coastal Union na Miquissone mchezaji anayechezea kwa mkopo timu ya UD Songo ya Msumbiji akitokea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Miquissone mchezaji ambaye mashabiki wa Msimbazi hawawezi kumsahau kwani alifunga bao kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika na kufanya mchezo kumalizika kwa bao 1-1 na Simba kutoka kwenye michuano hiyo kwa kanuni ya bao la ugenini baada ya mchezo wa awali kutoka suluhu ya bila kufungana. Aidha, Rage ametoa rai kwa benchi jipya la ufundi kumtumia beki Yusuf Mlipili ambaye amesugua benchi toka msimu umeanza na ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo, kama ataaminiwa na kupewa nafasi atamsaidia Miraji Athumani na Simba itafika mbali. Nimeongea kwenye vyombo vya habari mara nyingi kuona Simba kujaribu kutumia wachezaji chipukizi kwani wana uwezo. Tumeona kwa Miraji Athumani anaonyesha kitu cha tofauti, anapaswa kuaminiwa, na Mlipili pia ni mzuri, ana kitu ndani yake, aliongeza Rage. Alisema kama wanaona wachezaji zawa hawana nafasi ya kucheza katika kikosi hicho, watafutiwe timu za kwenda ili kuwasaidia kulinda viwango vyao, kwa sababu soka ndiyo kazi yao, hivyo kutowapa nafasi inasababisha kukata tamaa ya mchezaji angali bado ni vijana. Hayo basi yalikuwa ni maoni ya aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo ya Simba Ismail Aden Rage. Lakini ndo kama hivyo, siku ya jana tumepata kuona Simba ikifanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara, ambapo tayari basi wamekwisha kufanya yao mara baada ya kuondoka na pointi tatu muhimu pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam mara baada ya kuichabanga Lipuli Football Club mabao 4-0, mabao ambayo yalifungwa na Francis Kahata, Meddie Kagere pamoja na Hassan Dilunga ambaye aliingia kambani mara mbili, bao la kwanza likiwa ni la mkwaju wa penalty na bao la pili basi akimalizia pasi kutoka kwa Sharafu Aldein Shibobo. Ndo kama hivyo, Yanga wao wamefunga usajili wao kwa kumshusha kiungo mmoja matatizo ambaye ni fundi. Ndio kama ambavyo gazeti la Sport Extra linaonekana kwamba Yanga wamefunga usajili wao mara baada ya kumsajili beki huyo mmoja matatizo. Tutawaletea habari kamili kwamba ni beki gani ambaye Yanga wamefunga naye kuweza kumsajili. Lakini pia uongozi wa Nkana umetoa tamko juu ya kuvunja mkataba na Kesi. Uongozi wa klabu ya Nkana ya nchini Zambia umeweka wazi kuwa haujavunja mkataba na beki wao Mtanzania Hassan Kesi kama inavyoelezwa kuwa ameachana na timu hiyo. Juzi mchana kuliibuka taarifa za beki huyo kuwa ameachwa na timu hiyo kwa kuwa hakuwepo katika mchezo wa ligi kuu ya nchi hiyo dhidi ya Power Dynamo uliopigwa kwenye uwanja wa Athru uliopo Kitwe nchini humo, huku Nkana ikipoteza kwa kipigo cha mabao 3-0. Dream Online TV tulimtafuta mtendaji mkuu wa timu hiyo Charles Chakatazia. Alisema kuwa Nkana haijavunja mkataba na beki huyo kama inavyoelezwa, kwani hawakuwepo kwa muda kutokana na matatizo ya kifamilia. Kesi wala hatujavunja naye mkataba kama inavyoelezwa, na sio kweli, bado ni mchezaji wetu kutokana na mkataba uliopo, lakini hakuwepo kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Alienda Tanzania kumuuguza baba yake mzazi anayeishi Morogoro ambaye alikuwa mgonjwa, ila tunavyoongea ameshafika Kitwe kuungana na timu. Hatutavunja mkataba wala yeye hakutaka kuvunja mkataba, bado tuna mipango naye mirefu, alisema Chakatazia kutokea pale Nkana the Devil. Ndio kama hivyo, hizo ndo habari ambazo nimeona nikusogezee hapa. Lakini wewe mfuatiliaji wetu ambaye pia unaweza kawa ni mwana Simba, tarajieni muda wote kutoka sasa basi kutambulishwa kwa mchezaji ama wachezaji wawili kunako dirisha hili dogo la usajili mara baada basi ya kufunguliwa na Simba kuonekana kukaa kimya, lakini ukweli ni kwamba Simba tayari wamekwisha kufanya usajili wa wachezaji wawili, unaambiwa ni beki pamoja na mshambuliaji Baraka Mwamnyeto kutokea pale Coastal Union, lakini mshambuliaji kutokea kule UD Songo, hapa namzungumzia Lois Jose. Lakini pia nikirejea Jangwani, basi unaambiwa kwamba hii ni kali, mwingine wa kimataifa aondoka Yanga ni nani? Hatimaye striker wa Yanga raia wa Burundi Issa Bigirimana ameomba kuachana na klabu hiyo kufuatia kutopata nafasi ya kukichezea kikosi hicho tangu aliposajiliwa. Bigirimana aliungana na Yanga mwanzoni mwa msimu huu akiwa na mwenzake Patrick Sibomana raia wa Rwanda ambaye yeye amekuwa na wakati mzuri ndani ya klabu hiyo tofauti na yeye ambaye tangu kikosi hicho kianze mechi za msimu huu hajabahatika kucheza hata katika mechi moja ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Chanzo makini kimetueleza Dream Online TV kuwa Issa Bigirimana ameamua kujitathmini mwenyewe na kuomba kuondoka baada ya kukosa nafasi ya kucheza tangu alipojiunga na mabingwa hao wa kihistoria Young Africans. Nashangaa uongozi wetu, sijui kwa nini hautaki kuachana na Issa Bigirimana ambaye mwenyewe anaomba kuondoka ili akatafute timu nyingine itakayoweza kumpatia nafasi nzuri ya kucheza. Najua alisajiliwa kwa fedha nyingi, lakini hilo halitufanyi sisi kukataa kumwacha, maana kiukweli kwetu ameshindwa kutumika kama tulivyodhania, kilisema chanzo hicho cha habari. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amethibitisha kuondoka kwa Issa Bigirimana. Ni kweli Bigirimana aliomba kuondoka na sisi kama klabu hatukuwa na kipingamizi kwake, hivyo tayari alisharuhusiwa na kwamba hapa ninapoongea mimi nafahamu alishafika kwao kutafuta timu nyingine, alisema Hassan Bumbuli. Hadi sasa Yanga imeshaachana na wachezaji wake wapya wawili iliyowasajili mwanzoni mwa msimu huu ambao ni Juma Balinya na Sadney Urikhob, na Maybin Kalengo tayari ameshatanguliza mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Ndo kama hivyo, hiyo ni klabu ya Yanga inayofanya vitu kama hivyo. Ndo kama hivyo basi, na yeye Issa Bigirimana anatarajiwa basi Kuondoka katika klabu hiyo. Hii hapa ni Dream Online TV, hebu niachie na maoni hayo kuhusiana na Issa Bigirimana, imekaa vipi? Lakini mimi niwaambie tu, tarajieni mazuri kutokea katika klabu ya Simba, kwani na wenyewe usajili wameufanya, isipokuwa tu hawajaweka bayana na kuwatambulisha wachezaji wao ambao basi wameweza kuwasajili. Kama ambavyo tunajua, Bakari Mwamnyeto alitajwa kutoka katika klabu ya Yanga, lakini ukweli ni kwamba Simba tayari imeshakwisha kumalizana naye na inaelezwa kuwa klabu ya Simba imekamilisha usajili wa beki wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Coastal Union ya Tanga, Bakari Nondo Mwamnyeto. Taarifa zinasema kuwa beki huyo atabaki Coastal Union kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu huu na ujao atajiunga na Simba. Awali watani zao wa jadi Yanga basi walikuwa na wania saini ya mchezaji huyo, lakini walishindwa dau baada ya kuwa kubwa, lakini mabosi wa Simba dau wenyewe waliliweza na kuwa tayari wamekwisha kumalizana na mchezaji huyo kwa kuweza kumalizana ama kuweza kulimudu dau ambalo limeweza kuwekwa na klabu hiyo ya Coastal Union, lakini pia na uongozi wa mchezaji huyo ama meneja wa mchezaji huyo Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hivyo msimu huu hapo utakapomalizika, kwa kuwa umebakia kidogo tu kuweza kumalizika na msimu wa pili kuweza kuanza, basi nikueleze tu habari ndo hiyo hapo. Bakari Mwamnyeto atatua kunako klabu ya Simba. Kwa sasa hivi anamalizia majukumu yake kunako klabu yake ya Coastal Union. Hiyo ndio Simba ambayo kwa kweli imeanza kufanya vizuri chini ya kocha Mbelgiji Sven, ambaye mchezo wa kwanza aliweza kushinda ukiwa ni mashindano ya Azam Federation Cup na kuondoka na ushindi mnono wa mabao 6. Lakini kunako ligi kuu Tanzania bara, basi siku ya jana pia ameweza kuondoka na ushindi ambao sio wa ubabaishaji, ushindi mnono kweli kweli, ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Lipuli Football Club. Tarehe 28 siku ya kesho kutwa, basi watashuka tena dimbani kukipiga na KMC ya manispaa ya Kinondoni kutokea jijini Dar es Salaam. Basi Simba yenyewe itaweza kushuka dimbani kwa ajili ya kuivaa Ndanda ya kuivaa KMC, lakini baadaye tarehe 31 siku ya Jumanne tena watashuka dimbani kuivaa Ndanda wanakuchelea kutokea kule Mtwara. Sasa sijui makali haya ambayo wameonyesha ya kushinda mabao takribani 4 kunako ligi kuu, je, wataendeleza ubabe huu mbele ya timu hizo mbili kwa mwezi huu, nikizungumzia KMC pamoja na Ndanda, lakini pia Januari mechi yao ya kwanza itakuwa ni dhidi ya Young Africans. Hatujapata kujua nini kitatokea. Mchezo ni dakika 90, chochote kinawezekana. Kila mmoja anahitaji pointi 3 muhimu mbele ya kila kikosi. Hii hapa ni Dream Online TV. Niachie maoni yako kwa kile ambacho amekisema aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage, lakini pia niachie maoni yako kuhusiana na usajili huu ambao utafanyika. Wewe, usajili huu ambao tayari umekwisha kufanyika, kinachotarajiwa ni kutangaza tu rasmi, kuwatangaza wachezaji wao ambao wamewasajili. Niachie maoni yako hayo, lakini pia niachie maoni yako kuhusiana na usajili mzima wa Yanga ni nini hasa, lakini pia unaipongeza vipi Simba kwa zawadi ambayo wameweza kuwapatia wana Simba siku ya jana baada ya kushinda mbele ya Lipuli Football Club. Hii hapa ni Dream Online TV, mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, nikutakie tu siku njema ya Boxing Day. Kama na wewe basi una zawadi zako za kufungua siku hii hapa ya leo. Cha muhimu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Nikutakie tu siku njema, lakini pia maandalizi mema ya mwaka mpya wa 2020. Kila wakati endelea kuwa na sisi. Bye bye.